Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu huu wa sita wa mpango maalumu. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu hiyo ya kwanza tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Soraya Kani amefariki dunia kwa shambulio wakiwa chumbani kwenye hoteli ambayo akina Matayo alikuwa amefikia. Lakini bwana Matayo alikuwa ameachwa na maswali makubwa mawili kutoka kwa Soraya. Swali la kwanza ilikuwa ni juu ya wamiliki wa nchi, na swali la pili ilikuwa ni juu ya mtu anajiita Adolf Nzarana. Na katika kumbukumbu zake bwana Matayo alikuwa anajua kabisa kwamba Adolf Nzarana alishafariki dunia miaka mingi iliyopita. Sasa inakuwa vipi aambiwe kwamba huyu Adolf bado yuko hai? Na asubuhi ilikuwa imefika, walikuwa wamefuatwa ili kusudi kupelekwa katika ubalozi wa Tanzania hapa Cuba. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili ya mpango maalumu msimu huu wa sita. Kengele ya mlangoni ililia na kumtoa Matayo katika usingizi mzito. Aliinuka na kisha kutoka mle chumbani na kuelekea katika mlango mkuu wa kuingilia ndani. Alitupa jicho katika saa ya ukutani iliyokuwa sebuleni na ilionyesha kwamba ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Alifungua mlango na kisha kukutana na jamaa mmoja ambaye huyo alimsalimia vizuri tu na kujitambulisha kwake kwamba alikuwa ametumwa na Camilo Hendanez kuwapeleka katika ubalozi wa Tanzania hapa Cuba na kokote kule ambako atakuwa anahitaji kuelekea. Matayo alimtaka wasubirie wajiandae, akarejea chumbani na kisha kumwamsha Genevieve. Nakushukuru sana Matayo kwa kuniamsha kusema kweli. Vinginevyo hapa ningekuwa nalala hata mpaka saa 6 za mchana. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Amka ujiandae basi tukaonane na balozi mara moja. Alizungumza pale Matayo na kisha kutoka mle chumbani akamwacha Genevieve akajiandaa. Iliwachukua takribani dakika kama 10 kujiandaa na kisha waliondoka wote kuelekea ubalozi wa Tanzania huko nchini Cuba. Matayo, jana hatukuweza kabisa kuzungumza lolote kwa sababu akili yangu ilikuwa imekufa ganzi. Ya tulichokipata kwa Soraya ni ule utangulizi wake kwamba kuna kikundi cha watu wanaojiita country owners, yani wamiliki wa nchi, ambacho kiko nyuma ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea kule Tanzania. Soraya hakuendelea zaidi kuzungumza zaidi ya hapo. Na sasa wamiliki wa nchi ni akina nani Matayo? Kwa mujibu wa Soraya anasema kwamba hiki ni kikundi ambacho kinafanya hujuma mbalimbali, na kwa bahati mbaya hakupata nafasi kabisa kuendelea kuzungumza kiundani kuhusiana na hicho kikundi. Yaani Matayo, kusema kweli kabisa kifo cha Soraya kimeniumiza sana mimi. Ama kweli huu uhai wote ambao tuko nao ni kama tumeazimwa tu, kwa sababu muda wote tunaweza kupokonywa tu. Yaani tulikuwa tumekaa tunazungumza vizuri tu na Soraya bila kujua kama dakika 2 tu mbele angeuawa, maskini ya Mungu. Inaumiza sana yani. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Na kuna mambo mengi sana tungeyafahamu kutokea kwake. Kwa sasa tuna kazi kubwa kweli kweli ya kufumbua hilo fumbo ambalo ametuachia. Ni namna gani sasa Matayo tutaweza kuwafahamu hawa wamiliki wa nchi? Hapo ndipo sasa taaluma ya upelelezi itakapotumika Genevieve. Tukifika ubalozini tutazungumza na rais, tutampatia mrejesho wa kile ambacho kimetokea huku, alafu tutajua ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapo. Alizungumza pale bwana Matayo, na safari ilikuwa inaendelea mpaka walipofika katika ubalozi wa Tanzania huko Cuba. Vijana, karibuni sana. Poleni pia kwa safari. Alikuwa anazungumza pale balozi wa Tanzania nchini Cuba mara baada ya kina Matayo kuwasili katika ubalozi huo. Tunashukuru sana mheshimiwa balozi. Karibuni sana jamani ubalozini. Vipi safari yenu ilikuwaje? Kwa ufupi ni kwamba safari yetu haikuwa na mafanikio mheshimiwa balozi. Tunachoshukuru ni kwamba tumetoka salama katika jiji lile la Tijuana basi. Matayo alijibu vile. Kuna mafanikio yote katika swala ambalo liliwapeleka huko Mexico pengine? Mmefanikiwa kuonana na huyo mwanamke Soraya Kani? Balozi alikuwa anauliza pale maswali. Mheshimiwa balozi, kiukweli kabisa tumekwama. Alizungumza pale Matayo na kuendelea kumweleza balozi kile ambacho kilikuwa kimetokea huko Tijuana. Balozi alisha kusikitika kweli kweli. Kusema kweli kabisa sifa za jiji hili la Tijuana sio nzuri kabisa. Na niliposikia kwamba mnakwenda kukutana kule nilikuwa na hofu kubwa hata mimi. Mungu ashukuriwe sana amefanikiwa kutoka salama kabisa huko Mexico.
Lakini sasa Mheshimiwa Balozi, tumekuja hapa kukupatia mrejesho wa safari yetu na vile vile kuomba msaada wa kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Bwana Matayo. Balozi alikwenda kuchukua simu yake na kisha kumpigia rais. Mheshimiwa Balozi, vipi habari za muda huu? Habari nzuri kabisa, shikamoo Mheshimiwa Rais. Marahaba balozi, vipi habari za huko Havana? Huku ni salama kabisa Mheshimiwa Rais. Imekuwa ni bahati nzuri sana asubuhi ya leo nimepata ugeni hapa Mheshimiwa Rais. Niko na vijana wetu Matayo Mulumbi pamoja na dada Genevieve hapa. Oh, wamesharejea tayari kutoka Mexico? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Matayo akahitaji kuzungumza na wewe. Alizungumza pale balozi na kisha kumpatia simu Matayo kusudi azungumze na Mheshimiwa Rais Chazi Makanyagiro. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Matayo, vipi habari za huko, mnaendeleaje? Huko tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, tunashukuru wote tu wazima kabisa. Nashukuru pia kusikia kwamba nyote mko wazima Bwana Matayo. Balozi ameniambia kwamba mmewasili ubalozini muda mfupi uliopita. Ndio, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, tumerejea Havana Cuba saa 9 za usiku kwa saa za huku kutokea huko Tijuana. Ehe, ni kitu gani kimejiri huko Bwana Matayo? Rais aliuliza pale swali. Matayo akaanza kumweleza Mheshimiwa Rais kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule Tijuana. Mungu wangu, alizungumza pale Rais Chazi. Nimestuka sana Matayo mara baada ya kusikiliza haya yote ambayo umeniambia, kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa jambo kama hilo. Unahisi ni akina nani waliofanya tukio kama hilo? Unadhani waliomuua walifahamu kwamba kuna jambo alikuwa anataka kuja kuwaeleza nyinyi? Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa sina uhakika sana wa sababu ya kuuawa kwake, na ni kama nilivyokueleza tu kwamba tulipanga kuonana saa 9 za alasiri, lakini hakufanikiwa kutokea mpaka ilipofika saa 12 za jioni ndipo alipokuja. Na alituambia kwamba alikuwa amechelewa kwa kuwa alikuwa katika matatizo makubwa na muda ule alikuwa anatakiwa kuwa ametoka nje ya Mexico. Lakini kwa sababu yetu ilimlazimu kuahirisha kuondoka kusudi aweze kuzungumza na sisi. Mara tu baada ya kuanza kuzungumza na sisi ndipo sasa ikatokea hiyo helikopta na kufanya shambulio na Soraya akauawa kabisa pale pale. Na kwa mujibu wa Camilo Hernandez ambaye ni jasusi ambaye tulikuwa naye kutokea hapa Cuba, anasema kwamba mauaji yale yalikuwa ni mauaji ya kulipiza kisasi. Na muda mfupi mara baada ya kifo chake imegundulika kwamba kumbe Soraya ni jasusi wa shirika la ujasusi la Marekani. We, kumbe alikuwa ni jasusi? Ndiyo Mheshimiwa Rais, hata mimi sikuwa nalijua hilo kabisa mwanzo. Naona kama hili jambo limechukua sura mpya kabisa Matayo, alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha kilipita kimya kifupi. Kwa sasa Bwana Matayo, hakuna chochote ambacho umekipata kutoka kwa Soraya Kani? Mheshimiwa Rais, kuna kitu kimoja tu ambacho ametuambia kwamba kuna kikundi kinaitwa Wamiliki wa Nchi, kuwa ndicho hasa kinachohusika na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea nchini. Rais alishika kidogo na kisha kauliza swali. Wamiliki wa nchi? Ndiyo Mheshimiwa Rais, wanajiita hivyo kwamba wamiliki wa nchi. Ni akina nani hao wamiliki wa nchi Bwana Matayo? Rais aliuliza vile swali. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa swali hilo ni gumu sana kulijibu kwa sasa. Majibu yatapatikana mara baada ya uchunguzi kufanyika. Ni namna gani sasa uchunguzi utafanyika Bwana Matayo? Na wapi tutaanzia kwa ajili ya kufanya huo uchunguzi? Kwa sababu hapa tumeachwa katika giza nene kabisa. Laiti Soraya angeweza kufunguka zaidi kuhusu hao jamaa ingekuwa ni afadhali sana kwetu na tungejua ni wapi tuanzie, lakini kwa sasa tunafahamu kitu kimoja tu kwamba kuna watu wanajiita wamiliki wa nchi, lakini hatuwajui kabisa ni akina nani na namna gani ya kuwapata pia. Bado giza ni nene kabisa hapa Bwana Matayo. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Kilipita kimya cha muda alafu rais akazungumza. Matayo, naomba tusaidie sana, ni namna gani tunaweza kutoka kwenye hili giza ambalo tuko ndani yake Bwana Matayo? Ni namna gani sasa utaweza kuwapata wanaojiita wamiliki wa nchi? Na wewe uko na uzoefu mkubwa kabisa na haya mambo Matayo. Naomba sana utusaidie tafadhali katika hili kabla hujakwenda kuendelea na mambo yako mengine kama ambavyo ulikuwa umepanga. Ningekuomba hata urudi nyumbani utusaidie katika swala kama hili Matayo. Lakini sasa naheshimu sana maamuzi yako kwamba unataka kwenda kuanza maisha yako mapya kabisa. Kwa hivyo kabla hujaachana na Genevieve hapo Cuba, Naomba sana tafadhali jaribu kuwasilisha mawazo yako ni namna gani tutaweza kuwabaini hao watu ambao wanajiita wamiliki wa nchi. Matayo, hujawahi kabisa kushindwa katika misheni zako zote toka umeanza. Naomba sana utupatie mwongozo wako wapi tuweze kuanzia tafadhali sana Matayo. Ninakuomba hivyo kwa sababu ninataka swala hili lishughulikiwe kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa, mara baada ya kutafakari kwa kina sana usiku wa leo nimefanya maamuzi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo na kisha alinyamaza kidogo. Dr. Genevieve alimkazia macho kutaka kujua ni maamuzi gani ambayo Bwana Matayo alikuwa ameyafanya. Ni maamuzi gani hayo Bwana Matayo ambao unasema kwamba umeyafanya? Rais Shazi aliuliza vile swali. Nitarejea nyumbani Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Bwana Matayo. Genevieve aliinua mikono juu ishara ya kumshukuru Mungu kwa maamuzi ya Matayo ambayo alikuwa ameyafanya. Balozi naye alimtazama na huku alikuwa na tabasamu tu. Kilipita kimya cha sekunde chache alafu bwana rais kilipita kimya cha sekunde chache na kisha rais akauliza swali. Matayo, ni kweli ama unatania kwamba utarudi nyumbani? Ninamaanisha hicho ambacho nazungumza Mheshimiwa Rais. Jambo hili nimeona kabisa kwamba linanihitaji mimi na siwezi kulikwepa kwa namna yoyote ile Mheshimiwa Rais. Ninaachana kabisa na mipango yangu mingine yote ambayo nilikuwa nimepanga. Ninarudi nyumbani kuhakikisha ninawasaka kwanza hawa wahuni, ndipo sasa nitaendelea na mipango yangu mingine ambayo mwanzo nilikuwa nimepanga. Matayo, kusema kweli na kushukuru sana kijana wangu. Hayo ni maamuzi ya kishujaa sana Matayo. Kwa sababu hapa ninavyokuambia tayari kichwa kilikuwa kimeshaanza kuniuma mimi kama rais. Nilikuwa nafikiria tu namna gani nitaweza kuwakabili hao jamaa bila kupata majibu. Nakushukuru sana sana Bwana Matayo. Ni lini hasa mmepanga kurejea nyumbani? Mheshimiwa Rais, kwa kuwa usafiri tunao basi hatupotezi muda. Mchana wa leo tunaanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania. Nakushukuru sana Matayo kwa kuamua maamuzi makubwa kama hayo. Na kama kuna kitu chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji basi mtamwambia balozi hapo, atawasaidia. Mtakapokuwa mnaondoka mtanijulisha tafadhali Bwana Matayo. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana Matayo, basi naomba nizungumze na balozi mara moja. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na Matayo akampatia simu balozi wa Tanzania hapa Cuba na kisha akasogea pembeni na kuanza kuzungumza na rais. Matayo, kusema kweli kabisa na kushukuru sana kwa maamuzi ambayo umeyafanya. Mimi binafsi nasema kabisa kutoka moyoni kwamba nimefurahia sana. Umefanya kitu kikubwa sana kwa nchi yako Matayo. Alikuwa anazungumza pale Genevieve, lakini Matayo hakumjibu kitu. Balozi alimaliza kuzungumza na simu na Mheshimiwa Rais, halafu akawageukia kina Matayo. Sasa Bwana Matayo, nimeambiwa kwamba niwasaidie kitu chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji hapa. Alizungumza pale balozi. Mheshimiwa Balozi, kuna kitu kimoja tu ambacho ninakiomba. Nataka nitembelee alipozikwa mwanamapinduzi mashuhuri duniani Fidel Castro. Sawa basi, nitafanya utaratibu kusudi mfike mahali hapo mapema tu. Na kuna kingine chochote ambacho ulikuwa unahitaji Bwana Matayo? Hakuna kingine zaidi ya hicho tu Mheshimiwa Balozi. Mara baada ya kutembelea mahali hapo tutaanza safari ya kurejea Tanzania. Alizungumza vile Bwana Matayo. Mara baada ya kila kitu kumalizika huko Cuba, na sasa safari ya kurejea Tanzania ilikuwa imeshaanza. Wakiwa ndani kwenye ndege sasa angani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Matayo, nilikuwa naomba nikuulize swali. Alikuwa anazungumza pale Genevieve wakiwa kwenye ndege tayari kwa ajili ya kurejea huko Tanzania. Uliza tu wala usijali Genevieve. Umeshawahi kufikiria kuwania nafasi yoyote ya uongozi wa serikali? Nafasi ya uongozi? Aliuliza pale Matayo. Ndiyo, umeshawahi kufikiria jambo kama hilo Matayo? Namaanisha nafasi kubwa kama vile urais wa nchi hivi. Umewahi kuwaza jambo kama hilo Matayo? Hapana, sijawahi kabisa kuwaza jambo kama hilo. Basi Matayo, mimi nakwambia kabisa leo kwamba unafaa sana kuwa kiongozi hata wa nafasi kubwa ya nchi kabisa kama rais. Una mapenzi makubwa sana na nchi yako wewe. Una fikra za kimapinduzi ndani yako kabisa, na uzalendo wako kwa nchi yako sio wa kutiliwa mashaka kabisa Matayo. Unaweza ukafanya makubwa sana ukipata nafasi kubwa ya uongozi kama ukiwa rais. Alikuwa anazungumza pale Genevieve, Matayo alicheka kidogo na kisha alizungumza. Siku zote kile ambacho mimi naamini Genevieve ni kwamba viongozi wa nchi huwa wanawekwa na Mungu. Sio lazima uwe kiongozi ndipo ufanye makubwa kwa nchi yako, hapana. Nafasi yoyote ulionayo tu unaweza ukafanya mambo makubwa tu kwa nchi yako hata kama sio kiongozi. Unapolipa kodi bila kukwepa kodi wala kushurutishwa kulipa kodi, hapo maana yake ni kwamba unafanya jambo kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yako mwenyewe. Unapofanya kazi zako zote kwa bidii katika sehemu yoyote, unafanya jambo kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yako pia. Na kuna mambo mengi mtu unaweza ukafanya kwa nchi yako bila kuwa kiongozi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Matayo, japokuwa umelizunguka sana swali langu, lakini nakuhakikisha kabisa kwamba unafaa wewe kuwa kiongozi. Na kama siku moja itajitokeza fursa hiyo, tafadhali sana ipokee kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu unafaa kwa 100% kabisa. Baba yetu wa taifa alishawahi kusema kwamba uongozi ni mzigo. Mimi nitaitumikia nchi yangu kwa uaminifu mkubwa kwa njia hii hii ambayo nimeichagua. Hayo masuala ya uongozi tuachie tu wanasiasa, mimi sio mwanasiasa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Tuachane na hayo Matayo. Lakini nataka nikwambie tena kwamba nimefurahi sana kwa maamuzi yako ya kurejea nyumbani kuisaidia nchi yako Matayo. Yaani kweli kabisa nimefanya maamuzi magumu Genevieve, kuamua kurejea tena Tanzania na kulikabili genge la wahuni ambao wanajiita wamiliki wa nchi. Na laiti wangejua nilivyo na hasira nao hawa watu, huku walikuwa wangeanza kujiandaa na hata kukimbia nchi kabisa. Hawajui kabisa kama tetemeko kubwa linakuja ambalo halitaacha jiwe juu ya jiwe. Mbivu na mbichi zitajulikana na miliki halali wa nchi atajulikana tu kama ni wananchi ama kitakuwa ni hicho kikundi cha wahuni. Mungu aibariki safari yetu tuweze kufika salama tu ili kusudi mambo yaanze upya kabisa huko Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Ndugu msikilizaji, Matayo Mulumbi anaamua kurejea tena nyumbani Tanzania kulikabili kundi ambalo linajiita kundi la wamiliki wa nchi. Ni kitu gani ambacho kitajiri? Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi hii ya mpango maalum msimu huu wa 6. Na sasa tunaelekea Dar es Salaam, Tanzania. Tukirudi sasa huku Dar es Salaam, Tanzania, ilipata majira ya saa 7:20 za usiku. Ndege waliokuwa wamepanda kina Matayo ilipogusa ardhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, wakiwa wanatokea Havana huku Cuba. Ndege iliposimama mlango ulifunguliwa vizuri tu. Genevieve pamoja na Matayo Mulumbi walishuka kwenye ndege hiyo. Genevieve alimuongoza Matayo akaingia katika gari ambalo lilikuwa limefika pale uwanjani kuwapokea. Wakaondoka moja kwa moja kuelekea katika nyumba salama kabisa ya shirika la ujasusi la Tanzania. Matayo, karibu sana tena Dar es Salaam, alizungumza vile Genevieve mara baada ya kuwasili katika nyumba salama kabisa. Genevieve, pamoja na kwamba tuko na uchovu mkubwa sana wa safari, lakini hapa hakuna kupumzika kabisa. Ninapokuwa katika misheni huwa nafanya kazi kwa masaa 24. Nataka umpigie simu rais na umjulishe kwamba tayari tumesharejea Tanzania na mipango ya kazi ianze mara moja. Lakini Matayo, hivi sasa na usiku sana, rais atakuwa amepumzika. Tutazungumza naye hata asubuhi, na isitoshe hapa nilipo sina simu. Simu zangu zote niliziacha nyumbani. Genevieve, naomba nikwambie wazi kabisa kwamba unapokuwa kazini na mimi hakuna mapumziko hata dakika moja. Muda wote wanakuwa ni kazi tu. Chukua gari nenda nyumbani kachukue simu pamoja na vifaa vyako vingine vyote vya kazi, urejee hapa mara moja. Kazi inaanza usiku huu huu wa leo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Genevieve alisimama na kisha kumtazama Matayo kwa macho ya mshangao kweli kweli. Usipoteze muda Genevieve, fanya kama nilivyokuelekeza, alizungumza pale Matayo na kisha kuinuka na kuelekea maliwato. Mara baada ya dakika chache alitoka na kumkuta Genevieve bado alikuwa pale pale sebuleni. Hakuna haja ya kurudi nyumbani Matayo. Kuna chumba maalum hapa kwa ajili ya mawasiliano humo ndani ambacho huwa kimefichwa kwa sababu maalum. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na kisha kumfanyia Matayo ishara ufuate. Walikwenda katika chumba cha kusomea. Genevieve alifungua kasha ambalo lilikuwa ukutani. Ndani ya kasha kulikuwa na kifaa kilichokuwa na namba mithili ya simu. Alibonyeza namba kadhaa na mara mlango uliokuwa katika moja kati ya kuta cha chumba zile ukafunguka. Ilikuwa sio rahisi kabisa kujua kama katika ukuta ule eti kulikuwa na mlango kama ule.
Matayo, unajua kabisa kwamba wewe sio mgeni kabisa na mambo kama haya. Alizungumza pale Genevieve, lakini bwana Matayo hakujibu kitu chochote kile. Waliingia katika chumba kingine ambacho kilikuwa na ukubwa wa wastani, ambacho hicho kilikuwa na vifaa vya mawasiliano. Kulikuwa na TV kubwa mbili ukutani na nyingine ndogo tatu. Kulikuwa na meza nne, kila moja ilikuwa na kompyuta, lakini pia kulikuwa na vifaa vingine mbalimbali. Genevieve alikwenda katika meza moja ilikuwa na simu na kisha kubonyeza namba kadhaa na simu ikaanza kuita. Akabonyeza tena kitufe kingine na kisha kuongeza sauti ya simu. Halo? Ilisikika sauti ya upande wa pili ambayo Matayo alitambua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Rais Charles Makanyagilo. Halo Mheshimiwa Rais, shikamoo. Oh Genevieve, vipi habari za muda huu? Ni nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Samahani sana kwa kukusumbua usiku huu Mheshimiwa Rais. Genevieve, mimi nimeshakwambia kabisa kwamba hakuna usumbufu wowote. Vipi, mmeshakwisha rejea hapa nchini? Ndio Mheshimiwa Rais, tumesharejea nchini muda sio mrefu hapa. Poleni sana na safari Genevieve. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa nimekupigia simu hapa usiku kwa sababu Matayo ana jambo la kuzungumza na wewe Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Genevieve na kisha kumfanyia ishara Matayo aendelee kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Matayo, vipi? Poleni sana, karibuni tena nyumbani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Haya, niko tayari kukusikiliza Bwana Matayo. Mheshimiwa Rais, nimerejea hapa nchini kwa kazi moja tu ya kuwasaka hao wahuni wote ambao wanajiita ni wamiliki wa nchi. Kazi hiyo nitaianza mara moja, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa nahitaji Mheshimiwa Rais. Kubwa la kwanza kabisa ambalo mimi nahitaji ni ndugu zangu Gosugosu pamoja na Ruby warejee nchini mara moja. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Kimya cha sekunde chache kilipita, alafu rais akauliza swali. Matayo, unafikiri kwamba kuna ulazima wote wa hao wenzako kurejea hapa nchini? Kwa sababu mpango wangu ni wewe tu ufanye kazi na shirika la ujasusi la Tanzania. Genevieve ako na watu wazuri sana na anaweza akatengeneza timu nzuri tu ambayo mtaitumia katika misheni hiyo. Mheshimiwa Rais, naweza kusema kwamba hili jambo halina mjadala tena. Unataka nifanye kazi hii, basi na wahitaji hao ndugu zangu mapema asubuhi ya kesho. Basi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Kimya kifupi kilipita tena, alafu rais akauliza swali. Matayo, kwani hao watu wako ni muhimu sana waje? Ni muhimu zaidi Mheshimiwa Rais. Sisi ni timu moja. Mafanikio yote niliyopata katika misheni zangu zote mbalimbali zilizopita ni kwa sababu ya kufanya kazi kwa kushirikiana na hawa jamaa. Na kubwa zaidi na watu ambao nawaamini kweli kweli. Na wahitaji hapa nchini mapema kesho Mheshimiwa Rais. Lakini Matayo, kile ambacho nahofia ni kwamba wale jamaa wakionekana hapa nchini anaweza yakaibuka mambo mengine mengi tu ya kuharibu misheni yetu. Alafu yule mkongomani pia Bwana Matayo ni mkorofi sana. Usihofu kabisa Mheshimiwa Rais. Kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale Matayo kumkatisha Mheshimiwa Rais. Kilipita kimya kingine kifupi, alafu rais akauliza swali. Kwani Bwana Matayo tayari umeshazungumza nao kuhusu jambo hili la kurejea nchini na wamekubali? Hapana, bado sijazungumza nao, lakini nitazungumza nao muda si mrefu hapa. Ni watu wazalendo kabisa ambao wanaipenda nchi yao. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba watakubali kuja kuungana na mimi katika misheni hii iliyobaki. Basi sawa Matayo, nitashughulikia jambo hilo alafu nitakupatia mrejesho. Nakushukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Na jingine lipi ambalo ulikuwa unahitaji Bwana Matayo? Mengine ni mambo ya kawaida tu Mheshimiwa Rais. Ni vitu vidogo vidogo tu basi. Sawa. Na kitu chochote ambacho utakuwa unakihitaji Bwana Matayo utakipata. Orodhesha kila kitu ambacho unakihitaji alafu utampa Genevieve. Yeye atashughulikia na kisha kuhakikisha kila kitu napata kwa haraka kama ambavyo umeomba, sawa? Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Lakini Matayo, kuna jambo ambalo hapa nahitaji na kuweke wazi kabla hujaanza kulitekeleza zoezi hili. Jambo gani hilo Mheshimiwa Rais? Mission hii nataka iwe chini ya usimamizi wa Genevieve. Mheshimiwa Rais, ninapokuwa kwenye mission yoyote ile huwa siwi chini ya mtu mwingine yoyote ule. Kila kitu kinafanyika kwa maelekezo yangu mimi tu ambaye ndio nakuwa msimamizi wa mission. Genevieve ni kweli kabisa tutashirikiana naye, Lakini mimi ndio nitakuwa ni mwenye maamuzi ya mwisho kabisa nini kifanyike na kwa muda gani, ama nini kisifanyike kwa muda gani pia. Tunakubaliana katika hilo Mheshimiwa Rais? Kama hivyo ndivyo anavyotaka Bwana Matayo, basi iwe hivyo ndio. Lakini nakuomba sana Bwana Matayo, jizuieni sana kufanya mauaji ambayo hayatakuwa na ulazima. Kile ambacho tunahitaji sisi na kuwatafuta hawa watu na kuwafahamu ni akina nani na kutafuta ushahidi wa yale yote ambayo wameyafanya, halafu tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria na kisha wafungwe tu mahakamani. Nitafanya kile ambacho natakiwa kufanya Mheshimiwa Rais. Usiwe na hofu yoyote ile. Sawa, naomba nizungumze na Genevieve. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Matayo akamfanyia ishara Genevieve kwamba asogee katika simu aendelee kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Alo Mheshimiwa Rais. Genevieve, sasa hakikisha Matayo na timu yake wanapata kila kitu ambacho wanakihitaji kwa haraka sana kama ambavyo wanataka. Na kama kuna kitu ambacho kitakuwa nje ya uwezo wako, basi utawasiliana na mimi mara moja ili kusudi niweze kutoa msaada. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Sawa. Basi nawatakia kila la heri. Tuendelee kuwasiliana mara kwa mara kupiana mrejesho wa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Ni kitu gani ambacho utakuwa unahitaji Bwana Matayo kusudi nianze kukishughulikia mara moja? Aliuliza vile swali Genevieve. Nitahitaji kitambulisho kipya ambacho kitakuwa na jina la Godwin Msalala. Nitahitaji pia gari mbili, nahitaji silaha za aina mbalimbali, nitahitaji pia mahali ambako tunaweza kuweka ofisi yetu. Lakini mahali kama hapa tulipo panafaa kabisa kuwa ofisi Matayo. Ni sehemu salama kabisa. Alizungumza pale Genevieve na kumfanya Matayo acheke kidogo. Hapa ni sehemu ya mapumziko Genevieve, sio sehemu ya ofisi. Lakini usijali kabisa Genevieve. Mimi niko na nyumba kadhaa hapa mjini ambazo tunaweza kuweka kama ofisi yetu. Sawa Matayo, na kingine ni kipi ambacho utakuwa unahitaji tena? Kwa sasa hivi ni hayo tu Genevieve. Lakini kadri kazi inavyokuwa inazidi kwenda mbele, ndivyo mahitaji pia yatakuwa yanajitokeza, kwa hivyo nitakuwa nakujulisha. Jambo la muhimu ambalo nataka kuliweka wazi kwako ni kwamba tunapokuwa katika misheni yetu, utafuata kila kitu ambacho mimi nitakuwa nakuelekeza. Mkuu ni mmoja tu katika misheni hii ambaye ni mimi. Kwa hivyo nikitoa maelekezo, tafadhali yafuate kama ambavyo nataka uyafuate. Tumeelewana katika hilo Genevieve? Hakuna tatizo kabisa Matayo. Kile ambacho tunahitaji ni kuikamilisha misheni vizuri tu basi. Alijibu vile Genevieve. Vizuri. Sasa unaweza kwenda kupumzika nyumbani kwako tu, tutaonana kesho asubuhi. Nashukuru sana Matayo. Nawe pia basi ukapumzike. Pia nitafanya hivyo, lakini nataka kuanza na wasiliana na ndugu zangu niwaombe waje Tanzania kusudi tushirikiane katika hii mission. Matayo, lakini samahani na mimi narudia tena swali ambalo rais ameuliza. Hivyo nahisi kwamba ni muhimu sana kina Gosugosu kujiunga na sisi katika misheni hii kweli Matayo? Nisingeomba waje kama usingekuwa na muhimu Genevieve. Ni watu muhimu mno mno. Lakini Matayo, tuko na nguvu kazi ya kutosha kabisa katika shirika letu, na tuna watu wazuri kabisa ambao ninaweza kuchagua baadhi tukashirikiana nao kwenye hii mission. Sione kama kuna ulazima wa kuwasumbua hao ndugu zako ambao wameanza maisha mapya kabisa huko Zimbabwe. Na waamini watu wangu mimi Genevieve. Tusiweke mjadala. Tafadhali nenda kapumzike kama ambavyo tumekubaliana. Alizungumza pale Bwana Matayo. Genevieve alimpatia Matayo maelekezo ya namna ya kuingia katika chumba kile cha mawasiliano na namna ya kuweza kutumia vifaa mbalimbali vya mawasiliano katika chumba hicho, halafu akaingia kwenye gari na kuondoka zake kwenda nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Mara baada ya Genevieve kuondoka, Bwana Matayo akarejea tena ndani na kisha alifungua mkoba mdogo, akatoa kadi ambayo alikuwa amepewa na Gosugosu, ambayo hii ilikuwa na nambari zao za simu. Aliandika namba mojawapo kwenye simu na kisha alipiga, lakini nambari hiyo aliona kwamba ilikuwa inatumika. Alipiga namba nyingine, aliona kwamba haikuwa inapatikana. Alisubiria kwa dakika 5 na kisha alipiga tena nambari ile. Sasa hivi aliona kwamba ilikuwa inaita. Halo? Ilizungumza pale sauti upande wa pili wa simu mara baada ya kupokelewa, ambapo Bwana Matayo aliweza kuitambua mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya Papi Gosugosu. Gosugosu, nazungumza na Matayo Mulumbi hapa. Matayo? Gosugosu alionyesha mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio Gosugosu, ni mimi Matayo hapa.
Nimeshangaa sana Matayo kuona kwamba ni wewe, kwa sababu hii namba ni ya Tanzania. Yaani nimelazimika kurejea tena nyumbani Gosugosu. Umelazimika kurejea nyumbani? Ndio, alijibu vile Bwana Matayo na kuanza kumsimulia kile ambacho kilikuwa kimetokea huko Tijuana, Mexico. Da. Kusema kweli pole sana Matayo kwa mkasa mzito uliokukuta. Ya, nashukuru sana Gosugosu. Kwa hivyo sasa mara baada ya mkasa ule ndipo sasa nikaamua kurejea nyumbani kuwasaka watu wanaojiita wamiliki wa nchi. Kwa hivyo sasa ndo umerudi tena katika misheni ya kuisaidia nchi Matayo ama? Ndio Gosugosu. Nimeamua kurudi tena uwanjani kupambana kwa ajili ya nchi yangu, na hapa nimekupigia simu na kujulisha kwamba ninawahitaji Dar es Salaam kuungana na mimi kwenye misheni hii. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Gosugosu alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Matayo, kusema kweli kabisa hauna haja ya kutuomba sisi. Yaani kitendo cha wewe kuvuruga mipango yako yote na kuamua kurejea tena nyumbani Tanzania kukabiliana na hao wahuni, ni wazi kabisa kwamba hata sisi tumo katika misheni hiyo. Kwa hivyo na sisi tunarejea nyumbani kwa ajili ya kupambana na hiyo misheni. Matayo, umefanya maamuzi ya busara sana kusema kweli. Ya, kwa hivyo ndio hivyo Bwana Gosugosu, nataka tuwafundishe adabu hawa wahuni wanaojiita wamiliki wa nchi. Wamiliki wa nchi ni Watanzania wote na sio kikundi cha wahuni wachache tu wanajimilikisha nchi kama ya kwao. Usijali kabisa kwa hilo Matayo, tutawashikisha adabu tu. Mkono wangu umekuwa unaniwasha muda mrefu sana Matayo, sijachezea silaha kwa kipindi kirefu sana eh. Kwa hivyo nashukuru sana hao wahuni wamesababisha mimi nirejee tena nyumbani kucheza michezo ile ambayo naipenda zaidi, michezo ya silaha ile. Basi nakushukuru sana Gosugosu. Rais atawasiliana na nyinyi kuhusu namna gani mtakavyoweza kuondoka hapo Bulawayo na kuingia hapa nchini mara moja. Rais tayari anajua kama sisi tunataka kurejea nchini kwa ajili ya hiyo misheni, lakini Matayo, ya nimezungumza naye muda sio mrefu hapa, nimemweleza jambo hilo na ameahidi kwamba atalishughulikia yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtapata maelekezo yake yeye namna gani mtakavyoweza kuondoka na kurejea hapa nchini. Basi sawa Matayo, naamini atatupigia simu tu muda sio mrefu. Sawa basi, niwatakie maandalizi mema, tutaonana tena baadaye, alizungumza pale Bwana Matayo. Wacha nimpelekee Ruby taarifa hii wakati nasubiria maelekezo ya rais, alizungumza pale Gosugosu upande wa pili kule, wakati Matayo akiwa anakata simu. Niko na watu wengi sana, natamani kuwapigia simu kuwajulisha kwamba nimetoka gerezani, lakini wacha niheshimu tu maelekezo ambayo nimepewa. Huku Tanzania, Bwana Matayo alikuwa anawaza vile, na alikuwa anatoka kwenye kile chumba na kisha kwenda kwenye chumba cha kulala. Matayo Mulumbi is back. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Matayo kwa sauti ndogo, akiwa anajiambia kwamba amesharejea tena kwenye misheni zile ambazo alikuwa anafanya. Na hawa wahuni wamenilazimisha kubadilisha mipango yangu yote na kurejea tena nyumbani kwenye mchezo huu, kitu ambacho nilijiapiza kwamba siwezi kabisa kukifanya tena. Sasa nitauwasha moto ambao pamoja na nguvu yao hawataweza kabisa kuuzima. Nitawasambaratisha wote na hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Na laiti wangekuwa najua kile ambacho kinakuja mbele yao, wangeanza kukimbia nchi kabisa, wapumbavu hawa. Nina hasira kweli kweli na watu kama hawa ambao wanaendelea kuichezea nchi yetu wanavyotaka wao, yaani mpaka wanafikia hatua kujiita kwamba wao ndio wanamiliki nchi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba wako na uwezo wa kufanya kila ambacho wanataka ndani ya nchi hii, na ndio maana wakajibatiza kabisa na jina kwamba wao ni wamiliki wa nchi. Sasa tutawaonyesha wamiliki halisi wa nchi ni akina nani. Shenzi zao. Alikuwa anawaza vile tu bado Bwana Matayo, na kisha kujilaza kitandani, akaanza kukumbuka misheni mbalimbali ambazo alishawahi kuzifanya kwa ajili ya kuisaidia nchi. Kuna muhimu mkubwa sana wa nchi kama nchi kujitegemea kiuchumi. Misheni nyingi ambazo nimeshawahi kuzifanya zina mkono wa mabeberu. Wamekuwa wanatuchezea sana hawa jamaa kwa kuwa bado hatujajikomboa kiuchumi. Bado tunaendelea tu kuwategemea wao katika maendeleo ya nchi. Hili jambo alikuwa analipinga sana mzee wetu aliyetutangulia mbele zake. Na siku zote alikuwa anasema kwamba Tanzania inaweza ikafanya mambo yake yenyewe bila kutegemea wafadhili. Na alikuwa anazungumza hivyo na huku alikuwa anafanya kwa vitendo kabisa. Na ni yeye ndiye ambaye alianzisha mchakato wa kuandika sura ya mwisho ya kitabu cha historia ya Afrika.
Lakini iliposhirikana kutokana na viongozi wa Afrika kutozungumza lugha moja, basi alisema kwamba tuandike tu sura ya mwisho ya kitabu cha historia yetu kama nchi na tupange mipango maalum wenyewe, tujitegemee sisi wenyewe. Na nilipoonana naye mara ya mwisho, moja ya mambo aliyoniasa ni kutokubali kabisa nchi yetu ichezewe na mabeberu. Hiyo ni mabeberu wa ndani hata wa nje pia. Kwa hivyo na mimi nitahakikisha ninatimiza hilo kama ambavyo nilimwahidi Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazidi kuwaza pale tu Bwana Matayo, na kisha alipanda kitandani kwa ajili ya kulala. Asubuhi ilipofika, kengele ya mlango ilianza kulia kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anagonga mlangoni. Matayo ambaye alikuwa ametoka katika chumba cha mazoezi na huku alikuwa na glasi ya maji ya kunywa mkononi, alikwenda pale mlangoni na kisha kufungua mlango. Alikutana na sura ya Genevieve ambayo ilikuwa kwenye tabasamu pana kweli kweli. Oh, karibu ndani Genevieve, alizungumza pale Bwana Matayo na kisha kumkaribisha ndani Genevieve. Nashukuru sana Matayo, vipi habari za toka jana tulipoachana? Ni masaa machache tu tangu tulipoachana bwana Genevieve. Ni salama tu. Vipi huko nyumbani ambako natoka, wako salama? Ni salama kabisa Matayo. Vipi hapa kuna tatizo lote? Hapana, kuna tatizo lote ile Genevieve. Matayo, samahani, yule mhudumu ambaye nilimpangia kuja kukuhudumia hapa hata kuja leo. Nimejulishwa na mume wangu kwamba aliomba ruhusa kwenda nyumbani kwao kumuuguza mama yake ambaye alipata ajali ya pikipiki. Usijali kabisa kuhusu hilo Genevieve. Nitajihudumia hata mimi mwenyewe tu. Hata hivyo sina muda mrefu kabisa hapa. Nafikiri leo nitaondoka mahali hapa kwenda sehemu nyingine. Lakini Matayo, umeshakwisha fikiria kweli sehemu nzuri zaidi ambako tutaweka ofisi ya misheni hii? Bado sijafikiria, lakini sio tatizo kabisa hilo. Tutapata sehemu nzuri na kisha kuweka ofisi kwa ajili ya kuanza misheni hii rasmi kabisa. Sawa, sasa mimi nimepitia hapa mara moja nikujulisha kwamba tayari nimepata magari. Kuna magari matatu mapya kabisa ambayo yalikuwa yanatakiwa kukabidhiwa katika idara tofauti tofauti katika shirika letu, lakini nimeamua kusimamisha kwanza ugawaji huo wa magari mpaka hapo ambapo tutakapokamilisha misheni yetu. Kwa hivyo tutayatumia magari mawili kama ambavyo ulivyoomba, na masuala mengine nitakwenda kushughulikia kama vile simu ambazo tutakuwa tunatumia kuwasiliana, silaha pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo ulizungumza jana. Kwa upande wa simu, fanya simu 4. Kila mtu anatakiwa kuwa na simu yake binafsi. Basi sawa Matayo, nitafanya hivyo. Lakini pia jambo jingine ambalo nimejulishwa na Mheshimiwa Rais ni kwamba saa 4 za asubuhi ya leo nifike katika uwanja wa ndege wa jeshi ulioko huko Usura Kigamboni kwa ajili ya kuwapokea Papi Gosugosu pamoja na Ruby, ambao hawa watakuja na ndege ya jeshi la Zimbabwe. Kwa hivyo nitapita kwanza ofisini kwangu kwa ajili ya kuweka sawa mambo kadhaa, halafu ikifika saa 4 ndio nitakwenda huko kuwapokea kina Gosugosu. Mara baada ya kuwapokea nitawaleta hapa na tutajua hatua inayofuata itakuwa ni hatua gani. Wewe naamini kwamba utaongoza katika hilo kama ambavyo ulisema kwamba wewe ndio kiongozi. Alizungumza pale Genevieve. Vizuri sana Genevieve. Mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasubiria tu, na kabla hujaondoka nahitaji unipatie namba ya simu ya Vivika. Nataka kuzungumza naye sasa hivi. Lakini Matayo, mbona tulizungumza kuhusu Vivika na uliniahidi kwamba utajitahidi kadri ambavyo naweza kumkwepa? Nalijua hilo ndio Genevieve. Nataka tu nimsalimie basi. Naomba nambari yake ya simu tafadhali. Alizungumza pale Matayo. Genevieve alifungua mkoba wake na kisha kutoa kijitabu kidogo na kisha kwenda kwenye simu yake. Akatafuta namba ya Vivika na kisha kuandika katika kile kijitabu. Akachana karatasi na kumpatia Matayo ambayo hiyo ilikuwa na ile namba ya simu. Kwa makini sana Matayo na Vivika. Usijali katika hilo. Sawa, kwa hivyo sasa humo ndani ya nyumba kuna kila kitu kwa ajili ya kifungua kinywa na utajiandalia we mwenyewe tu. Hilo halina tatizo kabisa Genevieve. Kwa hivyo tusipoteze muda hapa. Nenda tafadhali ukashughulikia mambo muhimu kama ambavyo umesema. Lakini Matayo, kabla sijasahau hapa ninahitaji kuipata picha yako kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho kama ambavyo umesema. Alizungumza vile Genevieve na maandalizi yalifanyika. Picha kadhaa zilipigwa na kisha Genevieve aliondoka mahali pale. Mara baada ya Genevieve kuondoka sasa, Bwana Matayo alielekea kwenye chumba cha mawasiliano, akaandika ile namba ya simu ya Vivika na kisha kuipiga. Ilianza kuita mara moja. Wakati akiwa anasubiria simu ipokelewe, jicho lake likatoa katika saa ya ukutani. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 3 kasoro dakika 23 za asubuhi.
Halo? Ilizungumza pale sauti laini ya mwanamke upande wa pili wa simu. Halo, habari yako Vivika, unazungumza na Godwin Msalala hapa. Unasema kwamba ni ndio Vivika, ni Godwin Msalala. Vipi, unaendeleaje Vivika? Ni we mama. Vivika alikuwa anataka kuuliza lakini Matayo akamkatisha pale pale. Una mashaka na sauti kwamba umeshaisahau Vivika ama? Matayo aliuliza pale swali. Hapana Matayo, nimeshangaa kwa sababu niliambiwa na baba kwamba umeondoka kabisa na huwezi kurudi tena hapa Tanzania. Nalililia sana mara baada ya kupata taarifa hiyo Matayo, kusema ukweli kabisa. Yaani kweli kabisa Vivika, ilikuwa hivyo, lakini nimelazimika kurudi tena kuja kukamilisha mambo fulani alafu nitaondoka tena baadaye. Godwin, tafadhali naomba niambie basi mahali ulipo nikufuate sasa hivi. Nahitaji sana kuzungumza na wewe. Bado uko katika ile ile nyumba ambayo nilikuja kukuona mara ya mwisho? Sikiliza Vivika, kwa sasa siwezi kabisa kuonana nawe kwa sababu nimetingwa sana. Please naomba usifanye hivyo kabisa jamani. Ninakufa hapa kama sijakuona wewe jamani. Nalijua hilo vizuri kabisa Vivika, lakini kwa sasa hatuwezi kabisa kuonana. Godwin, unaonekana kwamba unakwepa kabisa kuonana na mimi. Tafadhali nakuomba sana tuonane Godwin, nakuomba sana. Vivika anasema kwamba kwa sasa haiwezekani. Lengo la kukupigia simu na kukujulia tu hali na kukujulisha kwamba nimerejea nchini Tanzania. Pale nitakapopata nafasi nitakupigia simu. Uwe na siku njema Vivika. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha alikata simu. Kusema ukweli kabisa nimemuumiza sana yule mtoto. Lakini sasa nimefanya vizuri kwa sababu sitaki kabisa kuisambaratisha ndoa yake. Sitaki kabisa kuyaharibu maisha yake, kwa hivyo ni bora nikae naye mbali kabisa kama ambavyo alinishauri Genevieve. Wacha nikaandae kwanza kifungua kinywa. Alikuwa anawaza vile Bwana Matayo na kisha alitoka kwenye kile chumba akaelekea jikoni kujiandalia kifungua kinywa. Ulisikika mlio kutoka kwenye kifaa ambacho kilikuwa sebuleni juu ya ukuta. Mlio ule ulikuwa unaashiria kwamba geti la kuingilia katika nyumba salama ya shirika la ujasusi la Tanzania alimo Matayo lilikuwa limefunguliwa kwa kutumia kitanza mbali, yani remote. Kwa haraka haraka Bwana Matayo aliinuka na kisha kufunua pazia, akachungulia nje, akaliona gari jeusi lilikuwa linaingia. Moja kwa moja gari hilo lilikwenda kusimama karibu na kibaraza. Mlango wa upande wa dereva ulifunguliwa, alishuka Genevieve. Milango mingine ilifunguliwa pia na kisha alishuka Gosugosu pamoja na Ruby. Matayo alitabasamu tu mara baada ya kuwaona, halafu kwa haraka haraka alikwenda kufungua mlango na kutoka nje. Wow, Matayo, alizungumza vile Ruby mara baada ya kumwona Matayo. Walikumbatiana kwa furaha kweli kweli, alafu Matayo alisalimiana pia na Papi Gosugosu na kisha akawakaribisha ndani. Karibuni tena nyumbani ndugu zangu. Matayo aliwakaribisha vile akina Papi Gosugosu. Tunashukuru sana Matayo. Kusema kweli nimefurahi sana kurejea katika nchi yangu, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na uso uliojaa furaha kweli kweli. Mimi pia nimefurahi sana, japo ugenini tunaishi vizuri kwa furaha, lakini nyumbani ni nyumbani tu siku zote, hakuna kama nyumbani. Kwa hivyo nimepata furaha ya ajabu sana mara baada ya kuigusa tena ardhi ya nyumbani, alikuwa anazungumza pale bidada Ruby. Mlango ulifunguliwa na kisha Genevieve alikuwa anaingia na huku alikuwa anakokota moja kati ya sanduku kubwa ambalo hili ndilo akina Papi Gosugosu alikuwa amekuja nalo. Oh, samahani sana Genevieve. Yaani tulipomwona Matayo tukasahau kabisa kama tumekuja na mizigo jamani. Wacha ngoja nikakusaidia kushusha, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anainuka kuelekea nje, aliyachukua masanduku aliyobaki na kisha kuyaingiza mpaka ndani. Matayo, mpango wa kwanza kabisa umekamilika. Tayari watu ambao walikuwa na wataka wamewasili nchini. Ni nini hatua sasa itakayokuwa inafuata? Genevieve aliuliza vile swali. Jamani, awali ya yote kabisa naomba radhi kabisa kwa kuvuruga mipango yenu yote huko Bulawayo, Zimbabwe. Najua kabisa kwamba haikuwa katika ratiba yenu kuja Tanzania. Hata mimi mwenyewe sikuwa nimepanga kabisa kurudi tena hapa Tanzania kama ambavyo niliwaambia mwanzo. Lakini kuna jambo limejitokeza nikajikuta nalazimika kuvuruga mipango yangu yote na kurejea hapa Tanzania.
Nimemweleza Gosugosu kwa ufupi kila kitu ambacho kimetokea nilipowasiliana naye kwamba kuna kikundi cha wahuni kinajiita wamiliki wa nchi ambao hawa sasa wamekuwa wanafanya mambo mbalimbali ya kihuni hapa nchini. Kwa hivyo kazi yetu hapa ni moja tu, kuwakabili wahuni hao wote na kuwafutilia mbali. Hiyo ndio mission iliyoko mbele yetu. Nitawaeleza kwa kina hapo baadaye, lakini kwa sasa tunatakiwa kutafuta mahali ambako tutaweka ofisi yetu. Hii ni nyumba salama kabisa ya shirika la ujasusi la Tanzania. Hatuwezi kuweka ofisi yetu hapa. Tunatakiwa kutafuta mahali pengine na kuweka kama ndio iwe ofisi yetu. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Lakini Matayo, wewe una nyumba nyingi tu hapa Dar es Salaam. Zile ambazo umeshawahi kutuonyesha zile zote ziko salama kabisa na ziko kwenye uangalizi makini kabisa. Tulipoondoka kwenda Bulawayo Zimbabwe, kila kitu nilikuwa nimemkabidhi Wema. Yeye ndiye mwangalizi wa nyumba zako zote, kuanzia ile kubwa ya kuishi na nyingine zote za maficho. Na kila mwezi yeye ndiye ambaye huwa anawalipa mishahara watu wote ambao walikuwa wanachunga hizo nyumba. Na katika nyumba nyingine nilimwambia kwamba tafute wapangaji kusudi zisikae tupu, na ni kweli amefanya hivyo. Na kuna nyumba tatu bado ziko tupu kabisa, ambazo ni nyumba yako kuu ya kuishi ile, nyumba iliyoko kule shambani Kipingo ile, na ile nyumba ambayo tulimhamishia mifumo yote ya SNSA. Hizo nyumba zote ziko katika uangalizi mkubwa kabisa na tunaweza kuweka ofisi yetu katika mojawapo ya hizo nyumba. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Matayo alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Asanteni kwa hilo ambalo mlilifanya jamani. Kwa hivyo sasa tukaweke ofisi yetu katika ile nyumba tulimhamishia mifumo yote ya SNSA. Ruby, unafikiri kwamba ule mfumo utakuwa bado unaweza kufanya kazi licha ya kupita miaka mingi hapa katikati? Ni kweli kabisa Matayo, umepita muda mrefu sana. Sina hakika, lakini tutakwenda kujaribu kuona kama unaweza kufanya kazi tena. Na vipi kuhusu yale mafaili ya SNSA? Yenyewe pia yanaweza kupatikana? Mafaili yote yalihifadhiwa sehemu salama kabisa, yanaweza kupatikana salama kabisa. Vizuri, kwa sababu kuna mafaili ambayo tutahitaji. Genevieve, kwa upande wako umefikia wapi maandalizi ya vitu ambavyo nilikuagiza pia? Magari yapo tayari, nasubiri tu maelekezo yapelekwe wapi. Silaha pia ziko tayari kabisa Matayo. Sanduku lenye silaha litawekwa ndani ya moja kati ya gari. Lakini pia kabla sijasahau Matayo, tayari niko na simu 4 kama ambavyo ulivyonielekeza. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na kufungua mkoba wake na kutoa simu 4. Vizuri. Kwa sasa hapa kila mmoja atakuwa na simu yake mwenyewe kwa ajili ya mawasiliano kati yetu. Ruby, utazipitia hizi simu zote kabla tujaanza kuzitumia na kuziwekea program maalumu ambazo hizo nazijua mwenyewe ili kusudi kuzuia kudukuliwa na kufuatiliwa na mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Sawa, nitafanya hivyo. Nimefanikiwa pia kutengeneza kitambulisho chako na utajulikana kwa jina la Godwin Msalala kama ambavyo umechagua jina mwenyewe. Akina Gosugosu na nyinyi pia nitawatengenezea vitambulisho vyenu kama mtahitaji na kuchagua majina mapya kabisa ili kusudi msiweze kujulikana. Hakuna haja. Sisi tayari tuko na majina yetu ambayo tulikuwa tunatumia huko Bulawayo Zimbabwe. Mimi natumia jina la Edwin Pantaleo, Ruby anaitwa Elizabeth Pantaleo pia. Sisi ni dada na kaka. Kwa hivyo tutaendelea kutumia majina hayo pia hapa nchini. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Matayo, japo hukusema lakini najua kabisa katika misheni hii tutahitaji pia pesa. Nilizungumza na rais na aliahidi kwamba atamtuma mtu ofisini kwangu kutuletea kiasi cha pesa. Na tayari nimeshajulishwa kwamba kuna mtu amefika ofisini kwangu ameniachia mzigo. Nahisi kabisa kwamba ndio mzigo huo kutoka kwa mheshimiwa rais. Nikitoka hapa nitakwenda ofisini kwa ajili ya kuchukua. Ya, ulifanya jambo zuri sana pia Genevieve. Ni kweli kabisa tunahitaji pesa nyingi tu. Nashukuru sana kwa kulijua hilo. Jamani, sasa naombeni tusipoteze muda. Ngoja nielekee ofisini kwanza nikakamilishe mambo yaliyobaki. Nitakaporejea baadaye nitakuwa na magari hayo mawili ambayo ulinielekeza kwamba niyapate pamoja na vifaa vingine mbalimbali ambavyo nitaona kwamba vinafaa. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Basi sawa Genevieve, sisi tunakusubiri tu hapa. Alizungumza pale Matayo. Genevieve alitoka na kisha kuingia kwenye gari lake na kuondoka kurejea tena kule ofisini kwake. Vipi, ashaolewa huyo? Gosugosu alimuuliza pale Matayo mara baada ya Genevieve kuondoka. Nani tena? Matayo naye aliuliza vile. Nauliza kwamba Genevieve ana mume? Aliuliza vile Gosugosu swali. Matayo alicheka kidogo na kisha alizungumza. Umeshaanza tayari mambo yako Gosugosu eh?
Genevieve ni mama wa familia huyu Gosugosu. Ana mume na watoto, kwa hivyo naomba tumuheshimu kabisa kama mama huyu. Usimwone namna vile ambavyo anajishusha kwetu kadhani kwamba labda ni mtu wa hovyo tu. Yule ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Ni mtu mzito sana huyu. Kwa hivyo tusilisahau hilo kabisa. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo, nilikuwa nafanya utani tu bwana. Hayo mambo mimi nilishayaachaga muda mrefu kabisa kwa sababu mimi ni baba sasa hivi. Natamani sana nipate nafasi kwenda kumuona mwanangu Elombe. Usijali kabisa kwa hilo Gosugosu. Utaipata nafasi hiyo, lakini kwanza tutengeneze misingi ya misheni yetu. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa ni wapi tutaanzia Matayo? Tutazungumza kwa urefu kuhusu misheni yetu pale ambapo tutakapoondoka hapa. Ruby, wakati tunamsubiria Genevieve arejee hapa, endelea tafadhali kuzishughulikia zile simu. Alizungumza vile bwana Matayo. Mazungumzo yaliendelea tu mpaka ilipofika saa 9:08 mchana. Geti lilifunguliwa na kisha aliingia magari matatu. Gari la Genevieve lilitangulia mbele, nyuma yake yalifuatia magari mengine mawili. Genevieve aliagana na madereva ambao walikuwa wameendesha yale magari mpaka pale, wao wakaondoka, alafu akafungua geti na kuingia ndani. Karibu tena Genevieve. Matayo alimkaribisha vile Genevieve. Nashukuru sana jamani, samahani kwa kuwachelewesha. Alizungumza vile Genevieve na huku alikuwa anaweka begi mezani. Huu hapa ndio mzigo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tumepewa pesa milioni 50 na kama tutahitaji zaidi amesema kwamba tumjulishe mara moja. Sawa, kazi nzuri sana Genevieve. Kwa sasa mara baada ya kukamilisha kila kitu tuondoke kabisa mahali hapa. Matayo alizungumza vile, wote waliingia kwenye magari na kisha kuondoka kwenye hii nyumba ya shirika la ujasusi la Tanzania. Mara baada ya muda kidogo walifanikiwa kuwasili katika nyumba ambayo walipanga kuweka ofisi yao. Walibisha hodi, lakini mwangalizi wa nyumba hiyo hakuwepo kwa muda ule. Gosugosu, hapa tuna ujanja. Mpigie simu Wema ili kusudi azungumze na mwangalizi wa nyumba hii ili aje hapa mara moja. Matayo alikuwa anazungumza vile. Gosugosu alichukua moja wapo ya simu ambazo alikuwa ameleta Genevieve, wakaiandika namba ya simu ya Wema na kisha akampigia. Simu iliita mara moja tu na kisha ilipokelewa. Halo? Wema, vipi habari yako? Gosu. Wema alikuwa anataka kutamka jina lakini Gosugosu akamwahi pale pale. Shh, shh, shh. Ni Edwin, usisahau hilo sawa? Edwin, vipi, uko salama? Kulikoni tena unatumia namba ya Tanzania? Ya, niko salama kabisa Wema, na niko Dar es Salaam. Unasema kwamba uko Dar es Salaam? Ndio Wema, niko hapa Dar es Salaam, lakini tutazungumza zaidi baadaye. Kwa sasa kuna kitu nilikuwa naomba nisaidie hapa. Alizungumza vile Gosugosu na kisha alimpatia maelekezo ya kumtaka azungumze na mwangalizi wa ile nyumba. Wema alifanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Alimpigia simu Gosugosu na kumjulisha kwamba yule jamaa yuko njiani, alikuwa anaelekea huko. Wema naona haamini kabisa kama kweli eti niko Dar es Salaam. Gosugosu alikuwa anazungumza vile kuwaelekezea kina Matayo mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu na Wema. Walimsubiria kwa dakika 45 na kisha yule jamaa aliwasili akiwa na pikipiki. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona Matayo. Usijali kabisa bwana Shaka, ni mimi kweli. Matayo alimwambia vile na kisha walisalimiana vizuri, halafu haraka haraka alifungua geti na magari yakaingia mpaka ndani. Bwana Shaka, nakushukuru sana kwa kuitunza nyumba hii kwa uaminifu mkubwa sana kwa miaka hii yote ambayo nilikuwa matatizoni. Kwa sasa matatizo yote yamekwisha kabisa, niko huru, lakini nakuomba sana usithubutu kumwambia mtu yoyote kama mimi niko mahali hapa. Nitakuwepo hapa kwa siku chache tu. Nikishamaliza kazi yangu nitaondoka kabisa, na tutazungumza zaidi vizuri baadaye. Sawa, mimi nimekuelewa vizuri kabisa Blaza. Pole sana pia kwa matatizo yaliyokupata. Nimekuwa nakuombea sana dua Blaza, na namshukuru sana Mungu amejibu dua zangu. Usijali kabisa, sintomwambia mtu yoyote ule, na wewe ni ndugu yangu kabisa na naishi maisha mazuri leo hii kwa sababu yako wewe. Sawa basi, unaweza kwenda tu kuendelea na shughuli zako Bwana Shaka, alizungumza vile Matayo. Kabla ya kuondoka, Bwana Shaka alikwenda kwanza katika nyumba ambayo alikuwa anaishi, ambayo hii ilikuwa imejengwa mita chache kutoka nyumba kubwa. Matayo akarejea ndani na kisha kuungana na wenzake. Kila kitu naona kiko vile vile tu kama ambavyo tulikiacha wakati tunaondoka. Hakuna kitu hata kimoja ambacho naona kimeguswa, Ruby alizungumza vile.
Watu aina ya Shaka ni adimu sana kupatikana zama hizi. Yaani hapa angekuwa na mtu mwingine hapa, angekwisha uza kabisa kila kitu akijua kwamba sisi hatuwezi kabisa kurejea tena. Maana miaka 5 ni mingi sana. Lakini huyu amekuwa ni mwaminifu, hajathubutu kabisa kugusa kitu chochote kile humo ndani. Matayo alikuwa anazungumza vile. Lakini Matayo, jambo moja kubwa ambalo mimi nimejifunza hapa kutokea kwako ni kwamba unaishi vizuri sana na wafanyakazi wako wote. Yaani bila kujali hali zao za kimaisha, wote umewafanya ni ndugu zako kabisa. Unawatendea wema kabisa wote. Unaguswa na shida zao na kuwasaidia, na ndio maana hata huyu jamaa hajathubutu kabisa kuondoa chochote humo ndani kwa mema yote ambayo umemtendea. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Basi sawa ndugu zangu, sasa tumeshafika hapa, tuanze kazi rasmi kabisa. Ruby, tazama mfumo wa SNSA kama bado unafanya kazi, alizungumza pale Matayo. Ruby alianza kazi mara moja, na huku wengine walikuwa wanaendelea tu na maandalizi mengine. Na mara baada ya dakika chache Ruby alizungumza. Hapa kila kitu naona kiko vizuri kabisa jamani, lakini kuna tatizo kidogo hapa. Tatizo gani tena Ruby? Matayo aliuliza vile swali. Inaonekana kuna tatizo kidogo katika mnara mkuu wa mawasiliano uliokuwa unatumiwa na mfumo huu wa SNSA. Na kama tutafanikiwa kuupata na kujua tatizo lililopo, basi mfumo huu unaweza kufanya kazi tena vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Mnara ule ndio ambao unawezesha mfumo huu kuwasiliana na mifumo ya idara mbalimbali za serikali, mitandao ya simu na kadhalika. Na huo mnara uko wapi sasa? Matayo aliuliza vile swali. Sijajua mnara uko wapi, labda tumuulize Gosugosu hapa, alijibu vile Ruby, na kisha Matayo alimuita Gosugosu ambaye huyu alikuwa chumbani pamoja na Genevieve. Gosugosu, wewe ndio ulikuwa ni mkurugenzi wa idara ya SNSA mara ya mwisho. Unajua ulipo mnara mkuu wa mawasiliano wa SNSA? Nakumbuka nilipokuwa napewa maelekezo namna SNSA inavyofanya kazi zake, niliambiwa kwamba kuna mnara mkuu wa mawasiliano katika kilima Zumba ndani ya msitu wa Ngale karibia na Kisarawe huko. Lakini mimi sijawahi kabisa kufika maeneo hayo. Najua vizuri kabisa msitu wa Ngale. Kwa hivyo tutakwenda mahali hapo, lakini kabla ya kwenda huko nataka niwapatie maelekezo kuhusiana na misheni yetu, alizungumza pale Bwana Matayo, na kisha kuchukua kalamu na kusogelea ubao, halafu akaanza kuzungumza. Alianza kufariki mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania Fabian Makaza. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi kama ambavyo nimewaambia, kabla Genevieve hajachukua nafasi yake. Matayo alianza kueleza na kuzidi kueleza namna kifo cha Fabian kilivyokuwa kimetokea kwenye ndege. Mara baada ya Fabian kufariki dunia, alifuata waziri wa maliasili pamoja na naibu wake. Wote walifariki pia kwa kifo kimoja. Matayo pia alieleza namna vifo vya waziri wa maliasili pamoja na naibu wake jinsi vilivyokuwa vimetokea. Na mtu wa tatu kufariki alikuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu anajua vizuri ni kitu gani ambacho kilisababisha kifo chake. Lakini kumekuwa na utata mwingi sana kuhusiana na ile ajali. Dereva aliyesababisha ajali ile mpaka leo hajatambulika kabisa ni raia wa nchi gani. Mmiliki wa gari ambalo ndio alikuwa anaendesha huyo dereva amejulikana ndio, lakini naye ametoweka kabisa, hajulikani kabisa ni wapi alipo. Na kingine chenye ukakasi zaidi ni kwamba katika gari ambalo alikuwa amepanda waziri mkuu alipoteza maisha yake peke yake, hakuna mtu mwingine yote aliyepoteza maisha. Watu wengine waliokuwepo kwenye gari walitoka wazima kabisa, lakini hilo tuliweke pembeni kidogo. Alizungumza pale Bwana Matayo na kunyamaza na kisha kutazama majina yale manne ambayo alikuwa ameandika pale kwenye ubao. Kabla ya tukio la ajali iliyomuua waziri mkuu kutokea, alijitokeza mtu anaitwa Soraya Kani na kudai kwamba anazo taarifa za shambulio ambalo hili lilipangwa kufanyika hapa nchini Tanzania. Lakini hakuwa tayari kumpatia mtu yoyote taarifa hizo zaidi yangu mimi tu basi. Nafikiri niliwapatia maelezo juu ya jambo hilo tulipokutana kule Bulawayo, Zimbabwe, lakini itanibidi nirudie tena kueleza. Matayo alikuwa anazungumza vile na kisha alieleza kila kitu kuhusiana na Soraya Kani. Kwa sasa kwa msaada wake Soraya Kani tulifanikiwa kumwokoa rais kutokea kwenye kifo. Soraya alikuwa anajua vizuri kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nchini, na alikuwa anawajua vizuri kabisa watu waliokuwa wanafanya mambo hayo. Lakini kwa bahati mbaya naye aliuawa kabla hajatupatia taarifa za kutosha. Na kama tungeweza kupata taarifa za kutosha kutokea kwake Soraya, basi tusingekuwa mahali hapa muda huu, lakini kwa kuwa hatukuzipata taarifa hizo, Basi ni wajibu wetu kufanya kila ambalo tunaweza kuhakikisha tunaopata watu hao wanaojiita wamiliki wa nchi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Alinyamaza kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Lakini kabla hatujaanza safari ya kumfuata Soraya kule Mexico, nilikutana na Vivi kama mtoto wa rais, akanieleza kuhusu mkasa wa picha zake za utupu kusambazwa mtandaoni. Akamtaja mtu mmoja kuwa anahisi anahusika katika swala la hizo picha. Mtu huyo ni mfanyabiashara mkubwa tu anaitwa Nasa Hemedi. Alionekana kwenye hizo picha pia ambazo zilivuja. Vivika pamoja na Nasa wana mahusiano ya siri kabisa ya kimapenzi. Matayo alikuwa anazungumza vile na alizidi kueleza kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na Vivika. Namjua vizuri kabisa Bwana Nasa Hemedi, ni kijana mwenye sura mbili. Sura ya kwanza ni kijana mtaratibu kabisa, mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa tu hapa nchini. Lakini sura ya pili ambayo watu wengi hawaijui ni kwamba Nasa ni wakala wa mitandao ya kigaidi yenye matawi yake barani Afrika. Yeye ndiye ambaye anatumika kufikisha pesa katika matawi ya mitandao hiyo hapa Afrika. Nasa alikuwa anachunguzwa na SNSA kabla ya kuvunjwa. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba faili lake litakuwa miongoni mwa mafaili ambayo sisi tuliyahifadhi. Tukilipata faili hilo ndio tutajua ni kitu gani ambacho SNSA walikipata kuhusiana na Nasa Hemedi. Matayo alikuwa anazungumza vile, alinyamaza tena kidogo na kisha kuendelea. Nilifanikiwa kuzungumza na Soraya Khan kabla hajakata roho. Na kuna jambo aliniambia ambalo sijamwambia mtu yeyote mpaka sasa. Jambo gani hilo? Genevieve aliuliza pale swali. Alisema kwamba Adolf Nzarana yuko hai. Mshangao ulimpata kila mtu mle ndani mara baada ya Matayo kuzungumza hivyo. Kwani Adolf Nzarana ni nani? Maana mimi na mara yangu ya kwanza kabisa namsikia. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Mimi nakumbuka nilisikia taarifa zake wakati huo nikiwa nje ya nchi kabisa kimasomo. Alizungumza pale Genevieve. Matayo anaonyesha kabisa kwamba wote hatumfahamu kabisa Adolf Nzarana hapa ni nani. Hebu tueleze basi huyu mtu ni nani? Ruby aliuliza pale swali. Adolf Nzarana alikuwa ni mtoto aliyewahi kuwa gavana mkuu wa Benki Kuu ya Tanzania Dr. Matayo Nzarana, ambaye huyu alijiua kwa kupiga risasi mara baada ya kuanza kwa tetesi kwamba alishiriki katika ubadhirifu wa fedha za umma wakati yeye akiwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Adolf ambaye ni mtoto wake alikuwa ni mfanyabiashara tajiri sana hapa nchini. Alikuwa anamiliki biashara kubwa kubwa tu, na binafsi nimeshawahi kukutana naye zaidi ya mara mbili katika mikutano ya wafanyabiashara. Nilishawahi kutambulishwa kwake na rafiki yangu mmoja tukiwa kwenye vikao vya wafanyabiashara wakubwa. Ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana hapa nchini hasa kwa kupenda kwake michezo. Alikuwa anasaidia vilabu mbalimbali vya michezo hapa nchini. Kwa hivyo sasa jina lake lilikuwa linatajwa sana katika michezo. Na sio michezo tu, hata mziki alikuwa anasaidia sana wanamuziki. Hiyo sasa ilikuwa inapelekea kuimbwa sana hata kwenye nyimbo za wanamuziki. Adolf alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofariki kwenye shambulio la kigaidi la Septemba 11 lililofanyika katika majengo pacha ya kituo cha kimataifa cha biashara nchini Marekani. Mara baada ya kifo chake, maiti yake ilirejeshwa hapa Tanzania na kuzikwa hapa nchini. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa wakati ule, na karibia viongozi wengi wa serikali walihudhuria msiba ule. Adolf alizikwa katika makaburi ya Mtengema. Kwa ufupi ni hayo tu ambayo naweza kueleza kuhusu Adolf. Alizungumza pale Matayo. Sasa wakati wote tukiamini kwamba Adolf amekwisha fariki miaka mingi iliyopita, Soraya amekuja tena kuibuka na jambo kwamba Adolf yuko hai. Hii inatuchanganya kidogo. Gosugosu alizungumza vile. Matayo, mimi utanisamehe kidogo kwa swali ambalo nataka nikuulize. Hivi ni kweli unamwamini Soraya kwa hiki ambacho alichokuambia? Ruby naye aliuliza vile. Bana, mambo yameanza upya kabisa na tuko kwenye msimu wa mwisho kabisa, msimu wa 6 ambao huu utakuwa na episode sio zaidi ya 10. Tunataka kujua misheni hii itafanikiwa vipi na hao wamiliki wa nchi ni akina nani pia? Akina Matayo watafanikiwa kwenye hii misheni ya mwisho kabisa? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya mpango maalumu katika msimu huu wa 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.